YouTube, karibuni tena kwa chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kabisa, kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana sana sana, kwa sababu siku ya leo nimekuja kuwafundisheni kitu kizuri sana ambacho labda wengi mlikuwa hamkifahamu, lakini kupitia video hii ya leo mtakifahamu. Na ili kufanikiwa na video hii, basi hakikisha unaungana na mwanzo mpaka mwisho, usipitwe. Okay wapendwa, na imani wote mnafuga nywele zenu au mnatunza nywele zenu ili mweze kupata matokeo mazuri. I mean nywele ziweze kuwa ndefu, ziweze kujaa, ziweze kuwa nyeusi na zivutie kwa ujumla. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mnavifanya labda bila kufahamu au kwa kufahamu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu unavifanya kwa kufahamu na vinaleta matokeo mabaya sana kwenye nywele zako, na kuna baadhi ya vitu ambavyo unafanya bila kufahamu pia ambavyo pia vinaleta matokeo mabaya sana kwenye nywele zako. Na unatakiwa uwe makini sana kwa sababu hayo matokeo yanavyotokea, ili kurudisha afya ya nywele zako inakuwa ni mtihani mzito au zoezi refu. Na katika video yangu hii ya leo kuna vitu ambavyo ni sumu kwenye nywele zako. Kuna vitu ambavyo usitumie au usiweke kabisa kwenye nywele zako, au weka pale ambapo pekee panastahili, kwa sababu unapokuwa unaviweka au unavitumia vinaleta madhara makubwa ambayo hayo madhara kuja kuyaondoa sio kwa muda mfupi, ni kwa muda mrefu sana. Sawa eh? Na vitu hivyo ni kama vifuatavyo. Okay, basi kitu cha kwanza kabisa ni limao au maji ya limao ambayo yanatumika kupaka kwenye ngozi zetu za kichwa au wengine mnatumia kwenye kama steaming. Kiukweli limao sio nzuri sana kwa afya ya nywele zako, kwa sababu virutubisho vipo kwenye limao havina urafiki sana na mahitaji ya nywele zetu. Sawa eh? Limao sawa, katika mafundisho yangu mengine nilishafundisha kwamba mtu mwenye mba ambao zinamuwasha sana, si ndio? Inabidi achukue maji ya limao baada ya kuosha nywele zake apake kwenye ngozi yake ya kichwa. Huyo ni mtu mwenye nini? Mwenye mba pekee. Kwa hiyo anapaka, anakaa nao dakika kadhaa, kisha anaosha na maji. Unaona eh? Limao lina asidi kali ambayo inaenda kupambana na zile mba na kuzitoa kwa haraka sana. Sawa eh? Kwa hiyo kama nywele zako hazina mba alafu unapendelea kutumia limao, niambie ile asidi itaenda kufanya kazi gani kwenye ngozi ya kichwa na wakati hakuna mba? Maana yake ile asidi itaenda kwenye ngozi ya kichwa kukakamaza ngozi ya kichwa yako. Yaani unajua hii ngozi ya kichwa waga ina mafuta ya asili, au sisi binadamu tuna mafuta ya asili. Kama usipaka mafuta, kuna mafuta ya asili ambayo yapo kwenye kichwa chetu, kwenye nywele zetu na hivyo. Kwa hiyo yale mafuta ya asili ambayo unapaka hii nini limao, yanaenda kuondolewa na limao, na hiyo limao kichwa kinakakamaa, utaongeza madhara mengine ikiwepo hata mba tena kutokea. Yaani utapata vidude vyeupe vyeupe, yani ukavu wa ngozi utakuwa ni mkubwa sana. Hatimaye nywele ni zitakatika kuanzia chini, yani inanyofuka kama ilivyo. Kwa sababu kule chini nywele zimekuwa nini kavu sana, ngozi ya kichwa imekuwa kavu sana, kwa hiyo zinatoka kama zilivyo, yani nzima nzima, kwa sababu zinakatika kuanzia chini. Kwa hiyo unatakiwa makini sana unapotumia limao. Maji ya limao usitumie ovyo, bali tumia pekee endapo una shida ya mba kwenye nywele zako. Na penyewe utakapoona shida ya mba imeisha, basi achana nayo mara moja. Sawa eh? Okay, baada ya kuona limao, kitu cha pili ni matumizi ya mafuta ya mgando kwenye nywele zetu. Najua wapendwa, ni kwamba watu wengi ambao wana shida ya mba, kwa mfano, mafuta mengi ambayo yanaondoa mba ni mafuta ya mgando. Sawa, yanauzwa madukani. Haya mafuta yanaondoa mba lakini ni ya mgando. Haya mafuta hapana, lakini ni ya mgando. Yale mafuta yametengenezwa sawa na viambatanishi ambavyo vitakusaidia kupunguza mba au kukupa karaha fulani kama unawashwa washwa huo muda, si ndio eh? Utajisikia hali nzuri, lakini wale mba maybe watapungua, lakini utapata madhara makubwa sana, kwa sababu mafuta ya mgando yanaongeza mba kwa asilimia 99.9. Sawa eh? Unapokuwa na mba ukapaka mafuta ya mgando, basi unakuwa unaongeza tatizo mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mafuta ya mgando ambayo unayatumia yanaenda kuganda kwenye ngozi ya kichwa chako, si ndio eh? Yanaganda, na kwa sababu una mba, yaani sasa hivi ukiwa unapaka hivi hautaona, lakini baadaye yanaganda tena kwenye ngozi ya kichwa chako. Kwa hiyo ule mgandiano wa mafuta ya mgando, chini kuna mba, juu mafuta ya mgando, Yanapozidi kuganda basi yanazidi kuongeza mba kwenye nywele zako, na baadaye yanaziba vitundu vya kichwa chako, kwa sababu mba zenyewe tayari zimeziba vile vitundu vya kichwa chako, maana kichwa kina vitundu vidogo vidogo ambavyo ndio vinapitisha nywele. Unapokuwa na mba, kwa mfano hapa ndo mba anatokea, maana yake vile vitundu vitakuwa vipitishi nywele vizuri, kwa sababu juu kuna mba amegandaganda hapa. Unapopaka mafuta ya mgando juu tena, wanaenda kuganda pale, maana yake tena nywele ndo hazipiti vizuri kabisa. Kwa hiyo nywele ni zitadumaa kwa sababu hazipiti kabisa juu vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mafuta ya mgando, jua kwamba unaongeza tatizo. Tena mafuta yenyewe inabidi muwe makini, kwa sababu mafuta mengi ndio yale ambayo yanarutubishwa vibaya. Mafuta yana sulfur nyingi, mafuta yana mineral oils, mafuta yana alcohol. Unapokuwa unatumia hautopata madhara pekee kwenye hii ngozi ya kichwa, bali kwenye nywele. Nywele zitakatika mpaka utashangaa. Hata kama sio zoezi la wiki moja au mbili, taratibu tu utakuja kuona matokeo taratibu, hata kama ni miezi 6 utakuja kuona baadaye nywele zitakavyoisha, mpaka mwenyewe utasema Mungu wangu, kwa nini? Kumbe shida ni yale mafuta ya mgando ambayo unatumia kuondolea mba, au mafuta ya mgando ulikuwa unatumia kwa ajili ya shida mbalimbali. Sawa eh? Kwa hiyo tuweni makini sana. Okay, kitu kingine cha tatu ambacho hupaswi kuweka kwenye nywele zako ni baking soda. Baking soda unajua inatumika sana kwenye vitu mbalimbali kama vile urembo wa asili, kwenye ngozi unatumia kwa ajili ya vitu mbalimbali, lakini kwenye nywele baking soda sio rafiki sana, na hivi vitu vyote vina asidi kali. Baking soda unapokuwa unatumia kwenye nywele zako, sawa, kama una mba inaweza ikamaliza kabisa shida ya mba, si ndio? Lakini hupaswi kutumia baking soda kabisa, kwa sababu hii baking soda unavyotumia kwenye nywele zako, labda kama nywele zako zina asili ya mafuta mengi sana, unaona eh? Yaani kuna wale watu ambao nywele zao zina asili za mafuta, yani hazikakamai, yani zina mafuta by nature. Huyo mtu akitumia baking soda atapata madhara kidogo kidogo, taratibu taratibu, lakini madhara ni lazima ayapate. Lakini yule mtu ambaye kama mimi hapa nywele zangu ngumu kipilipili, mafuta sijawahi kuyaona kwenye nywele zangu mpaka nipake, yani hazina asili ya mafuta kihivyo. Basi huyo mtu ukitumia baking soda itaenda kunyonya mafuta yote ya asili, itakausha nywele yako na ngozi ya kichwa kwa haraka. Hatimaye baada ya wiki mbili nywele zitapukutika, yani ukifanya hivi zitatoka zote kuanzia huko kwenye ngozi mpaka huko juu. Na ukiendelea kutumia mara kwa mara, kama hauna mba unatumia tu kwenye ngozi yako tu kwa sababu unataka kupata vitu fulani kwenye nywele zako, basi unaweza kupata pia effects baadhi ya vidonda, michubuko chubuko kichwani itatokea, vidonda vidonda kidogo kwa mbali, vipele vipele fulani, inategemea na ngozi yako ni aina gani. Lakini baking soda sio rafiki kabisa kutumia kwenye nywele zako. Kwa hiyo hiyo swala inabidi uliweke kichwani kabisa. Okay, kitu kingine ambacho hupaswi kwa nywele zako ni vinegar, vinegar ya apple. Inaitwa apple cider vinegar. Wengi tunazoea kuita hivyo, si ndio eh? Hii vinegar sawa ni nzuri sana kwenye ukuaji wa ngozi, kupata ngozi nzuri, kuondoa chunusi, yaani kwenye shida mbalimbali ya ngozi inafanya kazi vizuri sana, lakini ina asidi nyingi sana ambayo sio rafiki wa nywele zako. Kwa hiyo mpaka hapo vitu vyote ambavyo nimevielezea na imani umenisikia vizuri, ni vitu vyenye asidi havipaswi kugusa nywele yako. Vitakapogusa ile asidi inaenda kukakamaza nywele, inanyonya mafuta yote, inanyonya mafuta ya ngozi ya kichwa, hatimaye ngozi inakuwa kavu sana. Hata kama ukipaka mafuta dakika ngapi ishakuwa kavu. Na pia nywele zako zitakuwa kavu sana, hatimaye zinapukutika zote zinatoka. Sawa eh? Yaani zitatoka kwa wingi, yani kisha hivi zinanyofoka kuanzia chini, yani nywele inatoka kuanzia mzizi, inatoka tu, inatoka taratibu taratibu, hatimaye zinatoka nyingi sana. Kwa hiyo hii pia apple cider vinegar, kuna watu wengine wanafundisha kwamba ni nzuri kwa ajili ya nywele, kwa ajili ya steaming na vitu mbalimbali, lakini hii apple cider vinegar ina asidi nyingi sana pia. Kama mnavyojua maepo yana asidi, ndio maana sijawahi kuona mtu anaongelea steaming ya apple eh. Na hii inatengenezwa kwa ajili ya apple. Inatengenezwa kwa nini? Kwa maepo. Maepo sijui yanasindikwa yanafanya nini, lakini maepo ndio yanatumika. Kwa hiyo ile asidi unapokuja kwa nywele zako, tegemea kukatika, kudumaa, yaani madhara yote ambayo unajua ya nywele wewe utayapata kama endapo utatumia hii apple cider vinegar. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Okay, na kitu cha mwisho kabisa ni matumizi ya gundi mbalimbali kwenye nywele zetu. Kama mnavyofahamu, urembo ni urembo. Kila mtu ana urembo wa aina yake.
Wewe unapenda nywele za asili ambazo hazijabandikwa bandikwa na vitu vingine, lakini kwa mtu mwingine ambaye anapenda urembo wa kuongezea, apate lace wigs, mawigi ambao mengine yanabandikwa na gundi, mengine yanabandikwa na hivi, kubondi kwa gundi na vitu kama hivyo. Lakini zile gundi ambazo unazitumia sio salama kabisa kwa afya yako na afya ya nywele kwa ujumla. Zina madhara makubwa ikiwemo kukatika kwa nywele kwa haraka. Na maybe ile sehemu ambayo gundi imeshika vizuri, baadaye nywele pale inaweza isije ikaota vizuri. Ndipo utashangaa pengine inaota vizuri, lakini ile sehemu ambayo gundi ilikamata vizuri pale, basi nywele zako zinaweza zisiote vizuri, kwa sababu hizi gundi zina kemikali mbaya sana ambazo zinaharibu nywele zetu, sawa? Kwa hiyo unapokuwa unabandika hizo gundi, basi weka kichwani kwamba matokeo yake ni mabaya, sawa? Tokeo zuri pekee ni kupendeza, utapendeza, lakini baadaye kwenye nywele zako za asili matokeo utayapata mabaya sana, sawa? Na pia jitahidi basi kwenda kwa wale wataalamu ambao wanajua vizuri kubandika kwa utaalamu, ili usije ukapata madhara makubwa kwenye ngozi yako ya kichwa kwa ujumla, kama wengine wanapata vidonda yani. Kwa hiyo jitahidi kupata watu ambao wanajua vizuri ili usije kupata matokeo mabaya, sawa? Nawapenda sana. Na imani mmefurahia video hii. Hivyo vitu ambavyo mlikuwa mvifahamu sasa hivi mtakuwa mmeshavifahamu, na naamini mtakuwa mmeshajua kwamba asidi yoyote ile, kitu chochote kile ambacho kina asidi kama limao, maepo, manini, hayataki kugusa nywele zako, kwa sababu yanaenda kunyonya mafuta yote na yana sifa kuu ya kukata nywele zako kwa haraka, tena kuanzia chini mpaka juu, yani nywele inatoka nzima nzima. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho kina asidi nyingi achana nacho kwenye nywele zako, sawa? Nawapenda sana, nawatakieni siku njema, nawatakieni utekelezaji mwema. Msitumie vitu hivyo kama kweli mnapenda matokeo ya nywele zenu yaweze kuwa mazuri. Bye.